Ni kutoka hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambapo mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ulipangwa kuchezwa hapa, lakini kwa taarifa ambayo imetoka mechi hiyo imeshindikana kuchezwa hapa, na kama unaweza kushuhudia mashabiki hao wa JKT wakiwa wanatoka uwanjani.
Kama kabisa.
Bila shaka ni shabiki wa JKT Tanzania.
JKT ya kabisa.
Mchezo umeahirishwa, pengine kwako umejisikia?
Kiukweli na majonzi kwa sababu nilitegemea utachezwa hapo. Lakini Yanga wametuogopa in short. Ilikuwa wafe leo. Yaani walikuwa wanakufa nyingi sana. Kwa hiyo yote fresh ni heri, tunamshukuru Mungu kwa kuahirisha mchezo. Tunategemea siku nyingine watakaopanga tutacheza vizuri.
Yanga wamewaogopa ilhali JKT wao ndio wenyeji wa mchezo huu.
Lazima kwamba wao wametuogopa kwa sababu bro, kwani wanaonyesha mechi kia nani?
Wenyewe ndio wenyeji lakini.
Wenyeji sawa, wanaonyesha mechi kia nani?
Wao Yanga hawahusiki.
Lakini kia nani si ni hao wananilio wakubwa kubwa wasika mipira. Bro wametuogopa. Kipigo kisikilizeni, wana Yanga wametuogopa. Huyo hapo.
Sio kweli. Fresh ndugu yangu, inakuwaje?
Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Fanueli aka Mpolo. Wenyewe wananiita Mayele, jina la utani. Na mimi ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki.
Mchezo wenu ambao ulipangwa kucheza hapa dhidi ya JKT Tanzania umeahirishwa. Pengine kwako taarifa hii umeipokea?
Kwanza mimi kama shabiki na mpenzi wa Yanga kindakindaki nimepokea kwa masikitiko makubwa. Kwa sababu hii pia ni kama vile inakuwa inaturudisha nyuma kwenye mbio zetu za kutangaza ubingwa. Ina maana kwamba kwa ukubwa na quality ya Yanga jinsi ilivyo, mechi ya leo kama ingefanikiwa kuchezwa kwa namna moja ama nyingine, ninachokiamini mimi kama shabiki wa Yanga tulikuwa tunaweza kushinda na kuzidi kuongeza gap kwa mpinzani anatufukuzia nyuma. Na ingetupa urahisi wa kutangaza ubingwa mapema zaidi.
Pengine sasa kitu gani hasa ambacho unakisubiria mara baada ya taarifa kutolewa?
Nafikiri hivi vitu kama hivi vinatokea na kutokana na uhalisia na ule ukweli, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupingana na hilo, lakini mimi naamini kama kilichopangwa kipo kipo tu. Kama kufungwa JKT tutakapokutana nao kwa wakati mwingine wowote atafungwa, kwa sababu hata mechi ya kwanza tulikutana kwenye pichi nzuri ya Chamazi na tukaona quality yetu walivyokuwa na walichokifanya kwenye pichi, na mwisho wa siku tukapata ushindi wa magoli 5. Haikuwa ni jambo la kubahatisha wala la bahati mbaya. Mimi nafikiri hata kwa wakati huu kwamba either ingekubalika leo kuchezwa mechi ama hata kama imesogezwa mbele, na imani kwamba kwa quality ya Yanga ina uwezo wa kushinda mechi hiyo itakayokutana na JKT.
Umewasikiliza hapa mashabiki wa JKT ambao wamepita hapa, walikuwa wanajinasibu kwamba leo ingetoka.
Nafikiri unafikiri kwa jinsi uhalisia jinsi ulivyo, kwa middle team zilivyo hizi middle teams hizi timu zetu hizi. Kwanza hapo wao wenyewe mashabiki wa JKT, lakini wana moyoni wana ukweli, wana Uyanga na Usimba.
Hapo kwenye mido timu hapo unamaanisha nini hapo?
Nani nikizitoa hizi hawa majanti wa ligi yetu Simba, Yanga na Azam. Wanaobakia hawa kutuambia kwamba kuna mtu anasijui anashabiki wa EF sijui nini, huo ni uongo. Wao wenyewe hapo leo wameuvaa JKT, lakini ndani wana ukweli kwamba ni Yanga au ni Simba. Kwa hiyo kwenye mapenzi yao, pamoja na kwamba kuona mechi imeahirishwa, nafikiri kwenye mioyo yao wamefurahi zaidi kwamba da, afadhali tumepukana na gap la kipigo leo.
Leo mlikuwa mnaondoka na ushindi wa magoli mangapi?
Nachokiamini ni kwamba siwezi kusema idadi ya magoli, lakini kwa ubora wa Yanga jinsi ilivyo, yani ukiangalia ile timu jinsi ilivyo, ni wachezaji pamoja na benchi lilivyo, ni kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kuondoka na pointi 3 muhimu. Lakini siwezi kusema idadi ni ngapi, kwamba uwezekano hata kufungwa goli 7 6 zingekuwa inawezekana, ila tukija kwenye uhalisia ni pointi 3 muhimu.
Sasa mnajipanga kuelekea kwenye, mnasubiri bila shaka na ratiba ambayo itapangwa kwenye michezo yenu. Kwenye ligi kuu ambapo sasa hivi mnaongoza na mmemwacha mtani wenu kwa gap la pointi 9. Pengine unafikiri kuna namna yote ambapo kuna timu yote inaweza ikawasumbua kwenye kinyang'anyiro hichi cha juu?
Kwa sasa nikiangalia ule ukweli, sioni kama kuna timu ambayo inaweza katufanya sasa hivi yani Yanga tukapata ugumu wa kutangaza ubingwa. Hiyo ni sio kweli, kwa sababu yani tukizungumzia ule ukubwa na zile timu ngumu tumeshakutana nazo na tumeshamalizana nazo. Ukiangalia tumeshacheza na Azam, japo matokeo yalikuwa tumegawana mechi ya kwanza na mechi ya pili. Simba tumempiga nje ndani. Kwa hiyo Ni nani ukimwangalia kusema kwamba anaweza kuja kumsimamisha Yanga ni ngumu. Japo mpira una matokeo matatu na mpira ni uwanjani, hatuongelei mdomoni. Lakini kwa quality jinsi ilivyo, wachezaji wa Yanga walivyo ni tofauti kabisa kusema kwamba eti labda JKT au EF itakuja kumsimamisha Yanga ni vigumu kutabiri hivyo. Sana sana tunatabiri kwamba Yanga ana uwezo kuwafunga waliobaki wote. So umeona hata tukicheza Champions League tunaweza kumsimamisha mtu kama Mamelodi. Leo hiyo kusema kwamba JKT Tanzania ati kwamba nizuie nisipate pointi tatu, hiyo inakuwa ni vigumu kukubaliana na hilo swala, mimi kama shabiki na mimi kama mpenzi wa Yanga Africa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.